Kama unavyofahamu, Global TV ndio nyumba pekee inaweza kuletea burudani mbalimbali unazotaka. Leo ninaye mshiriki ambaye aliwahi kushiriki kwenye msimu wa 10 wa Bongo Star Search BSS, Hamis Said, na alitokea kuwa kipenzi cha watu wengi. Anafanya nini? Amejipanga vipi? Kwa nini hakuingia BSS kipindi hichi na wakati alishasema kwamba lazima angeshiriki tena? Niko naye hapa. Twende tukamsikilize tuweze kupata vitu mbalimbali kutoka kwake. Mambo Hamis?
Poa, kwema.
Kwema, naona shavu dodo.
Hamna, namshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Siri yako nini? Maana baada ya BSS na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Siri yangu Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hamna siri, kikubwa tukuomba Mungu basi.
Basi kumbe tukisema mziki unalipa ni ukweli.
Haya bwana. Nashukuru kwa kupata nafasi hii tena kwenye Global Online TV kwa sababu nakumbuka nyinyi ndio watu wa kwanza pia kunihoji tangu nikiwa katika mashindano. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwanza tu mimi nilifikiri kwamba kwenye huu msimu wa 11 ungekuwepo, kwa sababu ulisema hata kama ungetoka usingekuwa mshindi basi ungerudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu nia yako kubwa ulikuwa unataka kuchukua ile kitita kabisa ambacho kinatolewa na BSS. Vipi, kinini kimekukwamisha mwaka huu?
Niseme kwamba mambo nilikuwa nje, na pia wakati BSS ipo Dar es Salaam mimi nilikuwa nimesafiri, niko nje ya mkoa kidogo, kwa hiyo sikupata nafasi, narudi nakuta watu washafanya audition. Kwa hiyo nafikiri mwakani tena nitashiriki, lakini mwaka huu ilinipita hivyo.
Lakini kumbe ungekuwepo Bongo ungeingia kwenye mashindano.
Ningefanya kabisa yani.
Sasa tukiwa kwenye mashindano pale bwana, unasikia watu wanasema sote mambo ya Hamisi nini nini, hiyo unasikiaga hizo.
Kabisa mimi sijawahi kusikia, sijawahi kuona hiyo. Lakini ndio inafanyika, sijui mambo yangu mambo gani.
Lakini ulikuwa na shauku kubwa sana ya kurudi BSS.
Na shauku kubwa sana kule BSS na nawapenda sana, na Mungu atakapojali mwakani ama wakati mwingine tutajaribu kufanya tena na tena ili tuone tunafikia wapi.
Hivi nakumbuka kipindi ambacho umeshatoka BSS na wenzako wanaendelea na mashindano na vitu vingine vinaendelea baada ya ule msimu kuisha. Hivi kama ulishai kuidiss BSS au
Kitu ambacho mimi napenda kusema kwamba sisi ni vijana na tunaingia kwenye sanaa ama tunaanza kwenye sanaa, kwa hiyo mambo mengi tunakuta hatuyajui, lakini niseme kwamba yaliyopita yaliyopita, tugange yajayo.
kumbe uliteleza kidogo?
Binadamu huwa tunateleza, binadamu tunateleza. Unasema mkamilifu ni Mungu, lakini sisi binadamu, hasa sisi vijana ambapo tunaingia kwenye sanaa katika marika yetu huwa tunateleza mara kwa mara. Kwa hiyo wale watu ambao wanatuongoza ama wanatusimamia ama wanatusaidia wasivunjike mioyo kwa pale tutakapoteleza.
Mimi ninachokiamini kwanza, manake Madam Rita alikuwa anasema mpaka akawa anamtania kina Master J. Anasema Hamisi ni mtoto wangu, Hamisi ni mwanangu, yani Hamisi ndo kila kitu. Na mara nyingi hata nishai kuzungumza na wewe, lakini pia nishai kuzungumza na madam akawa anaongea kwamba Hamisi ni mtu ambaye anaweza hata wakachati, lakini ikatokea. Sasa unamwambiaje kama ulivyosema hapo awali kwamba nyinyi vijana labda mnakutana na vitu mbalimbali, unamwambiaje Madam Rita leo?
Cha kwanza nilishawahi kusema, lakini leo nitakuwa nasema kwa mara nyingine kwamba Madam Rita, mimi na wengine waliopita kabla yangu au watakaokuja baada, sisi yule ni mama yetu ama ni mzazi wetu ambaye ametulea. Sio Hamisi tu, huenda hata kesho kutwa na kesho kutwa atakuja kuwalea wengine wengine, kama kadhalika mwaka huu ambapo kuna vijana wengine pia ambao wanawalea kwa wakati huu. Kitu kikubwa kwamba tunapokuwa tunateleza ama napoteleza awe ananisamehe, lakini yeye ni mkubwa. Wakati napoteleza yeye wa kwanza kunishika mkono na kunielekeza, bwana hapa pita hapa, pita hapa, pita hapa, kwa sababu mimi naamini kama nilishawahi kukosea basi nitakosea tena, kwa sababu mimi binadamu sio mkamilifu.
Ama mmeshawahi tena kuwasiliana na Madam Rita toka kipindi hicho?
Mimi ni mtu ambaye nawasiliana naye sana, pia kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye naweza tukachat naye kabisa, nikanachat naye hivi.
Najua umeshaingia BSS, umefundishwa namna mbinu za kufanya ili uweze mziki wako uweze kusikika, uwe na mziki mzuri. Kulikuwa kuna na Master J, kulikuwa na kipindi hicho akina Dul Sax, alikuwa LJD, wengi nafikiri ulipata vitu vingi kutoka kwao. Sasa ni nini ambacho unakifanya sasa?
Cha kwanza nipende kusema kwamba nawashukuru BSS ama Bongo Star Search kwa ujumla, kwa sababu wao ndo platform ya kwanza mimi kunitangaza, lakini pia wao ndo wazazi wangu ambao wamefanya leo Hamisi amejulikana. Kwa sasa hivi nimetoa ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Itakuwaje, ambayo inapatikana kwenye platform zangu zote, inaitwa Itakuwaje. Ni kitu ambacho ninachokifanya sasa hivi ni kujaribu pale nasema kujisogeza, kuona labda siku moja itafika mahala fulani, kwa sababu tangu nimetoka BSS nimekuwa natoa nyimbo zangu hivyo taratibu taratibu.
Na sasa hivi Hamisi unaishi wapi? Kwa sababu pia tulivyokuwa tukikufanyia interview zile mara kwanza kwanza ulikuwa bado kwenye kituo kile cha watu wenye vipaji, na nafikiri kwa ukiishi hapo ulikuwa huishi nyumbani na ulilelewa pale. Kwa hivi sasa unaishi wapi?
Kwanza mimi kwetu Kigamboni, ni wa Kigamboni ndo kwetu nakoishi, lakini mara nyingi sana wanashinda mjini.
Lakini basi kumbe bado unaishi, umerudi kwa nyumbani kwa mama.
Tupo kwa wazazi wetu kwa sababu bado mimi nipo chini ya wazazi, lakini mara nyingi sana harakati zangu zinakuwa zipo mjini kutokana huku mjini ndo kidogo kuna ule uwepesi wa kufanya mambo kwa haraka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kitu kingine unakifanya, acha huu muziki ambao unafanya na yani kitu chochote ambacho kidogo cha kuweza kusogeza kwenye maisha yako ya kila siku.
Siwezi kuviweka wazi ni vitu gani ambavyo navifanya, lakini kikubwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru kama leo mimi napata nafasi kuongea na watu wa Global, na nafasi hiyo na vijana wengi tunaililia na tunaipambania. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawashukuru ama nawashukuru watu ambao wananiangalia na hivyo taratibu taratibu tunajisogeza, tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hamisi yule ambaye tulikuwa watu wanamfahamu kwenye BSS msimu wa 10 alikuwa anapenda kuvaa kibarakashe, lakini sasa hivi tunaona unavaa cap tena ina alama ya dollars. Hebu hii imekuwaje? Maana kila kitu mabadiliko kuanzia mavazi na nini unaonekana poa. Hii imekuwaje?
Na hii imetokana kwamba kwanza tunawashukuru ama namshukuru yule ambaye ananiangalia kwa sababu yeye ndiye amefanya mpaka leo mimi nimebadilika. Lakini pia nawashukuru watu ambao wanaoniangalia, wao ndio wanafanya mimi nabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwa mtu sio kwamba eti kuna tofauti wote, lakini ni hivyo, mimi navaa kibakasha mpaka kesho, lakini wakati mwingine huwezi kuvaa kibakasha wakati wote.
Maana unajua watu ulipokuwa BSS walikuwa wanakuonea, yani wengine walikuwa wanaona huruma, walikuwa wanaona kama ni mtu mnyonge mnyonge, kuna wakati unajitenga, yani hata zile kula zilivyokuwa zinazidi, yani kwa sababu tu wanaona kama Hamisi ni mtu ambaye mnyonge. Kuna wakati ulikuwa unakuja na kanda mbili, sasa kwa unatuektia nini?
Hamna, mimi siwezi kuektia aliyakuwa yale ni maisha yangu, ni uasilia wa maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuektia kwa wakati ule na kwa wakati huu pia mimi niko hivyo. Kwa hiyo wasije tu wakaona siku moja labda nimebadilisha t-shirt tu wakaamini nimebadilika, hapana. Kichwa kimeisha ramu, jibi zimekata kabisa, kinywa kijui vitamu, hiyo rumba na hiyo na chakacha, no no no.
Kipindi ambacho huko BSS alijitokeza Harmonize akasema kabisa wazi kwamba anahitaji kukuchukua na ikawa hivyo. Sijajua sasa huko mbeleni ilikuwaje.
Kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba cha kwanza naweza kumshukuru yeye binafsi na watu wake wote wa karibu na mashabiki zake, kwa sababu kupitia wao ama kupitia yeye amenifanya mimi pia akaniongezea baadhi ya watu. Kama kulikuwa wanifahamu watu 10, huenda waliongezeka hata kwa 15 ama 10 na kadhaa. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kusema, yeye ni msaada mkubwa kwangu na mtu ambaye namtegemea, na imani yangu siku moja huenda nitafanya naye kazi ama atanisaidia kwa namna yoyote. Kwa hiyo alisema kwamba atanisaini na nitakuwa kwenye lebo yake ama chini yake, lakini imani yangu ni kwamba kila kitu kinaenda na wakati. Huenda wakati wake bado utakapofika basi huenda atatekeleza hivyo, lakini kikubwa kwamba namuomba sana aweze kunisaidia kwa chochote kitu. Hata anaweza asinisaidia bado nikawepo kwenye lebo yake, lakini akasema mimi si bwana, kuna hiki na hiki hiki fanya, au pita hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo naamini sana katika yeye na namwamini sana yeye.
Mimi naomba nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji kuwa na mimi kuanzia nilipoanza mpaka hapa napoelekea kufunga kipindi. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma kamera kama kawaida rafiki yangu Robert. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.